Kwingineko, Wizara ya Afya sasa imeonya kuhusu ongezeko la hatari ya milipuko ya magonjwa hapa nchini kutokana na kuongezeka kwa taka na vilevile changamoto za usimamizi wa uchafu hasa katika maeneo ya miji. Akizungumza mapema hii leo asubuhi katika mkutano wa wadau wa afya ya umma jijini Nairobi, Katibu Mkuu Mary Muthoni amesema kwamba zaidi ya Wakenya wengi wanaendelea kuwa katika hatari ya kuambukizwa magonjwa, akibainisha kuwa takwimu zinaonyesha Kenya huzalisha takriban tani 22,000 za taka kila siku.
Defecation, be sure that you are the one who will get sick. We are in the middle of March, April, May rains. When the rain falls and the feces are swept off, they will come to our mainstream, the source of our waters, whether it is in taps, whether the water is coming to taps or into a well, they'll come from where it is contaminated most. And that is where we are very, very keen right now about sanitation and water. The Epuka Uchafu Afya Nyumbani campaign definitely clears this. We are dealing with personal hygiene, issues of even washing of hands, as simple as that.
It is the role of us as the CSOs to ensure that we disseminate the information that government has given out, because it's not everyone in government who will go down to the grassroots level to do that work. So for us, we are here as CSOs to give support and also to carry that message and package it very well for our members at the grassroots level.
Na kwenye jitihada za kuimarisha uwajibikaji na kukuza haki ya kifedha ndani ya mfumo wa